Karibu tena, unatazama makala ya Elewa Sheria yanayokujia kila siku ya Jumanne. Sisi hatutaki uhadaiwe kule nje, ndio sababu mwalimu anakufunza bila malipo yoyote kila siku ya Jumanne, anajitolea muda wake aje hapa. Kwa hivyo endapo una swali lolote uliza leo, ama daima ukae kimya. Ile harusi
Amunyamaze na usiyetusumbua, lakini sisi katika KTN News bado tuko tayari, hatutakufukuza, tutakujibu tu.
Tutajibu tu hata haya, na naona maswali yameingia kwa wingi sana, tutawatengea muda wao. Kwa hivyo tumeangazia haki za mshtakiwa, tumeangazia haki za mashahidi, na yule mlalamishi ana haki zozote kweli?
Mlalamishi ana haki zifuatazo. Wewe ndio complainant, wewe ndio ulifanyiwa hujuma, wewe ndio ulienda ukaripoti. Basi haki yako ya kwanza ni kwamba wewe unapewa ule anaitwa wakili wako, anaitwa state counsel, prosecutor, ule DPP, yeye ndio wakili wako, yeye ndio kiongozi wa mashtaka yako. Ule na washahidi wako, yeye ndiye anayekutetea mahakamani.
Na analipwa na nani? Wewe utamlipa?
Yeye analipwa na serikali, haumulipi hata chochote kama wewe ni complainant.
Oh, si wewe utamlipa.
Ule ni mfanyikazi wa serikali, ule anaitwa prosecutor, analipwa na tax. Kwa hivyo yeye ndiye anakutetea. Ikiwa wewe una fedha, unaweza chukua wakili ambaye kama mimi wa kibinafsi, ule wakili anaitwa watching brief counsel, wanasaidiana na ule prosecutor, lakini wakili wako ni prosecutor. Yeye ndio haki serikali inakupa bila kulipa hata ndururu. Mimi ukinichukua una hela, tuelewane hivyo. Kwa hivyo usihangaike kwamba mimi sina wakili kama wewe ndio mlalamishi.
Na wanapatikana wapi hawa?
Au prosecutor ni wafanyikazi wa serikali. Kila koti ina prosecutor mmoja. Ikiwa kesi ni mzito, utawaona wako maprosecutor 10 wanakutetea. Kwa mfano, leo mumeona wale walioshtakiwa, mtaangalia hata kwa news, wale wa mambo ya museum. Serikali complainant ni serikali ya Kenya, ni Wakenya milioni 55. Wale waliosimama pale maprosecutor ni wafanyikazi wa serikali, ndio advocate wa kila mwananchi ambaye amefanya malalamishi. Hiyo ndio haki ya kwanza. Hautalipa hata ndururu. Ule anakula mshahara after every 30 days. Haki nyingine ni kwamba utapata vifaa vya kutumia mahakamani bila kulipa. Tatu, kesi yako itasikizwa sio kwa gharama yako. Hakuna hata ndururu utalipa kotini. Tukigombana hapa twende kwenye koti zile zingine, lazima utalipa pesa za kufile kesi. Kwa mfano, shamba, mnang'ang'ania shamba, unalipa serikali shilingi zaidi ya shilingi 70,000 kufile kesi. Huyu mwingine na yeye akifile karatasi nyingine na yeye analipa. Ukishindwa lazima ulipe mwingine. Lakini hapa serikali ya Kenya inagharamia kesi. Kama mlalamishi kule kwa polisi hakuna ndururu utalipishwa. Unaandikishwa statement for free. Kotini unawakilishwa na prosecutor for free. Ukishindwa haulipishwi. Lakini sikiza, ule unayemshtaki akishindwa apiwe fine, Zubeda haupewi.
Ah, kwa nini?
Rafiki yangu Ngure hapa, Ngure ananiambia juzi kwamba TV yake iliibiwa, ule mtu akafungwa, so ile TV imeharibika, akapiwa fine ya shilingi milioni 1. Ngure akafurahia akasema, woi woi woi, nishakuwa sonko.
Nimekuwa soko.
Pesa hizo ni za serikali. Ikiwa wewe umeshtaki mtu umemshinda, hakulipi. Lakini sheria imebadilika juzi, kuna ile compensation. Ikiwa kesi yako prosecutor anaiona kwamba lazima ukuwe compensated, basi ile kesi mahakama itasema urudishiwe. Lakini kama ni TV yako iliibiwa Ngure na Alimanzu siku ya Ramadhani walijaribu kuchukua ile mkopo, ile saa yake, utarudishiwa ile saa yako. Lakini Ikiwa ni fine, fine inaenda kwa serikali. Ikiwa ule mtu atafungwa, sio wewe mlalamishi utamlisha kule Kamiti, serikali ndio itamlisha. Lakini ikiwa ni mimi na wewe tumegombana, nikikushinda ama unishinde, civil matter, wewe ndio unalipa 1850 kila mwezi kunilisha mahakamani, lakini za serikali ile criminal unalisha. Kwa hivyo ule mlalamishi, hizo ndizo haki alizonazo.
Mwalimu, kidogo, kwa sababu umezungumza kuhusu mambo ya malipo na naona muda wetu unakimbia. Kuna wakati watu wameshinda kesi pale kotini, unaelezwa kwamba wao serikali kulipe pesa fulani na kadhalika. Utaratibu huwa gani? Kwa sababu wengi wanalalamika kwamba hawalipwi hizo pesa.
Hizo ni civil matters. Ukishinda mtu lazima akulipe gharama. Ukishinda serikali lazima ikulipe on civil matters, sio criminal matters. Basi taratibu ni kwamba lazima umshtaki Attorney General kwamba mimi nimeshinda kesi, nilipe hii pesa. Taratibu ngumu zaidi. Na katika sheria zile ukumbuke kwamba juzi 2 weeks ago judge mmoja anaitwa Sifuna amesema kwamba zamani sheria ilikuwa inasema kwamba huwezi attach property ya serikali. Hata kama umeshinda kesi, huwezi enda KICC na kuiuza ama kushika gari ya polisi. Jaji akasema unaweza. Mahakama ya juu ya upeo, Court of Appeal, imekataa, imesema kwamba huwezi attach mali sababu hizi mali pia ni zako. Kuna taratibu za pale, na wengi wa watu wamekufa kabla hawajalipwa, wengi wa watu wamelemaza kabla serikali haijalipa. Nafikiri kesi itakaposikizwa uamuzi utatokea.
Haya, tuharakishe kwa sababu Lydia anasema kuna dakika kama 7.
Maswali sasa.
Kwa hivyo tutaharakisha.
Basi maswali 50 hayo.
Kuna sheria ya kushtaki mtu anayenyemelea mke wa mwenzake.
Ikiwa amemnyemelea na ule mwanamke amekubali, hakuna hatia. Two willing consenting people. Lakini iko hatia, utaenda divorce, udivorce ule mwanamke ama ule mwana.
Haya, mwingine anasema ukishinda kesi mahakamani, mahakama itakurudishia pesa zako yenye ulilipa bond ama hakuna kurudishiwa?
Pesa za bond utakapofungwa utarudishiwa. Pesa za bond utakaposhinda kesi unarudishiwa. Title deed uliweka unarudishiwa.
Haya, mwingine anasema ningependa ufafanuzi kuhusu jinsi hakimu anavyomtoza mtu dhamana.
Ni vigezo kulingana na kesi. Kama ni mauaji, dhamana itakuwa juu. Kama umeiba shilingi milioni 300, dhamana itakuwa juu. Kama ni kesi ya busaa, dhamana itakuwa chini.
Mwingine anasema ni Mike Chebus nikiwa Bomas of Kenya. Je, nikishtaki mtu ako na deni langu na pesa ya pesa kisha nishinde kesi kotini na mshtakiwa afungwe, sijui kama mimi nitalipwa pesa zangu au la.
Hawezi fungwa, ataambiwa alipe. Hiyo ni civil matter, si criminal matter. Ataambiwa kulipe. Atakaposhindwa kulipa ndipo utamshtaki na utamlipia kifungo we mwenyewe.
Mwingine anasema Zubeda, Omari anafaa kuwa Attorney General anyoroshe hii nchi. Ni Adams kutoka Eldoret.
Asante sana. Siku moja maombi yako yatatimia.
Haya, asante sana Adams akiwa Eldoret. Mwingine anasema tofauti ya bond na bail ni ipi?
Bondi ni mali. Unaweka gari lako, unaleta nyumba yako, unaleta shamba lako. Bail ni pesa. Kwa hivyo pesa zako ndio zinafungwa na serikali, ama mali yako bond ndio inafungwa na serikali.
Kwa hivyo unaweza kulipishwa kutozwa zote mbili, bail na bond.
Unaweza kwa mfano kesi za drugs, unaambiwa utalipa cash bail ya pesa fulani na bond ya pesa fulani, kulingana na hakimu vile anavyoona.
Mwingine anasema mama mjane akifungwa jela vipi haki ya watoto?
Bamba kuna wanaangalia katika ile sentencing policy, kama si kesi kubwa zaidi, ule mama atafungwa nje, community service order, kulinda watoto. Kama ni kesi kubwa, atafungwa ndani jela na ule mtoto mdogo ataenda mahakamani. Katika sheria za prison wana taratibu na facilities za kulinda wale watoto.
Mwingine anasema ni Amos Wanjala, nadhani hili umelijibu, kutoka Kitale. Anasema nashukuru sana kwa mafunzo ya kesi. Niko na swali kwa mwalimu, niko na kesi ya shamba, naweza pata wakili wa serikali vipi?
Wakili wa serikali hawezi fanya kesi za shamba. Wakili wa serikali anafanya kesi za za criminal matter. Shamba ni lako. Shamba wewe utatafuta wakili wa kutetea ama wewe mwenyewe utajitetea mahakamani. Si lazima uwe na wakili. Kuna wale ambao wanaitwa unrepresented clients. Haya, kuna zile ambazo kwa mfano FIDA, kituo cha sheria na asasi zingine pale ambazo zinaweza kusaidia. Hata mawakili wa kifedha iwapo wataona kwamba hujiwezi, basi watakusaidia katika ile inaitwa pro bono.
Mwingine anasema mimi ni mshtakiwa na shahidi hakuji kotini, inakuwa vipi? Na mtu akikosa kuja mahakamani, kesi inahairishwa ama inakuwa vipi?
Wewe kama ni mshtakiwa, kama hajakuja kwa muda mrefu, ambia mahakama kwamba ipeane last adjournment. Kesi kama mshtakiwa haji, kama complainant haji, kesi inatupwa kwa sababu complainant hayuko. Kama washahidi wengine hawako, basi ile kesi inaweza tupwa. Kwa hivyo wewe ambia mahakama kwamba iangalie ni mara ngapi washahidi hawajakuja, ile kesi itafungwa.
Na ni wakati gani warrant inatolewa na inahusu nini?
Iwapo mtu alipewa bond akatoroka na hakuja mahakamani siku aliyotarajiwa, basi warrant itatolewa akamatwe na ile bond itakuwa cancelled. Iwapo mtu polisi wanakutafuta hawakupati, watarudi kotini na waonyeshe summon wamekuita, watapewa warrant of arrest. Iwapo mshahidi amekuwa mgairi hakuji, DP pia anaweza omba warrant zitolewe, ule jamaa aletwe. Iwapo ni mtu ambaye ako ng'ambo majuu, basi wataomba ile inaitwa international warrant, ule mtu aweze kukamatwa na ile ambayo inaitwa Interpol aletwe hapa. Kwa hivyo warrant ni za kulazimisha mtu kufika mahakamani, ule amekataa kuja mahakamani, ama yule pia kwa mfano aliambiwa asifanye kitu fulani akarudi kufanya kile kitu, basi ile contempt of court anaweza kamatwa na warrant. Kwa hivyo hizo ni njia za, hizo ni vifaa ambavyo mahakama iko nazo ili kulazimisha compliance.
Na mtu polisi wanaweza kuja kusearch nyumba yangu au gari langu, ama ni lazima wawe na hicho kibali?
Kuna warrant aina mbili, kuna warrant ya arresting na kuna warrant of search. Warrant of search ni zile ambapo kwa mfano wewe wanafikiri umeficha pesa za Al-Shabaab ndani ya akaunti yako. Wataenda kisiri kotini na waombe koti wape search warrant, waingie kwa akaunti yako. Wewe unaingiza pesa kwa M-Pesa ambazo ni za ulaghai, basi watapata search warrant, wataenda Safaricom watapata data. Hiyo ni search warrant. Pili, wanaweza pata search warrant ikiwa wanashuku nyumbani kwako umeficha silaha, umeficha kwa mfano vitu hatari pale, watapata search warrant, watakuja kufanya search. Iwapo mlango umefungwa, pia wanapata ile warrant inaitwa break in warrant. Wanaenda pale na kusema kule kuna askari wa kibinafsi na mbwa ziko pale na milango imefungwa, watapata break in warrant, wataingia ndani. Kwa hivyo warrants zinategemea ni nini polisi ama serikali inataka kufanya.
Kwa ufupi sana kwa sababu ya muda, kuna mmoja mtazamaji wetu kutoka Tanzania anasema endapo ana kesi dhidi ya raia wa Kenya, anawasilisha wapi kesi na vipi? Kwa ufupi sana unaona.
Kesi huanzilishwa mahali offense ilifanyika. Kama alikufanyia kesi offense Tanzania, basi utafaili kesi yako Tanzania. Serikali ya Tanzania itafanya kitu inaitwa extradition, atachukuliwa Tanzania. Kama kesi ilikuwa alikulaghai pesa hapa Kenya, utakuja na kuripoti kwenye polisi wa Kenya, watamshtaki. Criminal matters zinafanyika kulingana na mahali zilizofanyiwa. Ndiposa unaona kwamba watu wanafanya kesi Amerika, wanatoroka, wanakuja hapa, extradition, wanarudishwa huko.
Na haki naomba, sijui itakuwaje. Maswali naona ni mengi sana, tuwie radhi. Muda umetuishia, hatuwezi kuendelea, lakini tunasema asante sana mwalimu kwa kuja kututoa tope sikio kuhusiana na kesi mahakamani. Natumai kwamba umeweza kuelimika. Muda usiokuwa mrefu nitakuwa nikirejea na taarifa za KTN leo, na kusihi usiende mbali, lakini unaweza endelea kuzungumza na mwalimu mtandaoni @DunstanOmari_. Mungu akijalia tutaonana kwenye kipindi kingine juma lijalo. Asante mwalimu.
Lazima tutakuona.
Aya, asante. Narejea muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Asante.